وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Tuipendeni, tuithamini, tuiheshimu,
Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani na tuisifuni.
Ni nuru adhima yenye kupendeza, katupa karima kuja kutuongoza.
Pindi ukisoma mengi tajifunza, yetu Qur'ana ndiyo mwangaza.
na itakulinda na zote dosari,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu Waislamu na wapenda kheri wote popote pale mlipo. Mnayoiangalia ni video yetu ya wanafunzi wa Almadrasa Ibadu Salihin ambayo ipo Bopwe ndani ya wilaya yetu ya Wete Pemba. Mnaoona hawa ni wanafunzi ambao katika mujtamaa huu ni mkusanyiko kwa ajili ya kukiendeleza, kukitukuza na kukisimamia kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu cha Qur'an, kitabu kitukufu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekileta kwa misingi ya sheria na kanuni za kutuongoza ndani ya maisha yetu. Hawa watoto wanafanya jitihada hii kuhakikisha tunaendelea kusimamia dini yetu tukufu, dini ya Uislamu, na wao kuwa katika maadili yale ambayo ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mkusanyiko huu kama mnavyoona, ndugu wapenda kheri, madrasa ina takriban watoto 180, ila kuna mchanganyiko wa watoto wetu wakiwa wamo wa kike pamoja na wa kiume ndani ya darasa moja kwa pamoja, na ni juzuu tofauti katika mujtamaa huu wa kusoma kwao. Wapenda kheri nyote tushirikiane pamoja, tutoe sadaka zetu tuweze kuisimamia madrasa hii kuhakikisha tunawaongezea darasa watoto wetu hawa na kuweza kuwa katika mazingira ambayo yatawawezesha kusoma katika hali ya uzuri zaidi, pamoja na walimu kupata mazingira mazuri ya kuweza kukisimamia kitabu hichi juu ya ufundishaji wao. Na kwa hakika eneo tayari lipo ambalo wenyewe wanajamii shilingi 3,500,000 kuweza kuhakikisha tunanunua eneo hilo, lakini alhamdulillah limepatikana. Hivyo tutakuomba tuwe pamoja kuliangalia, na baadaye inshallah mtoe sadaka zenu wapenda kheri, tuikimbilie kheri hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, falyatanafasil mutanafisun, basi washindane wenye kushindana katika kheri. Inshallah tuwe pamoja. Kama tulivyotangulia kukujuzeni kwamba tayari na eneo la kuweza kukamilisha chumba hicho ambacho tunakihitaji kwa ajili ya watoto hawa kutokana na wingi wao. Basi eneo hili inshallah ndilo ambalo limegharamiwa na wanajamii wenyewe, takriban shilingi 3,500,000 zimetolewa kununua eneo hili. Hivyo ndugu wapenda kheri, inshallah tushirikiane pamoja, tutoe sadaka zetu tuweze kuhakikisha tunawajengea watoto hawa na kuweza kukaa katika mazingira mazuri, kuweza kukifanikisha kukisimamia kitabu hichi cha Qur'an. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa shukran lakum wa jazakumullahu khair. Amin.
Kupendeza, katupa karima kuja kutuongoza.
Pindi ukisoma mengi tajifunza, yetu Qur'ana ndiyo mwangaza.
na itakulinda na zote dosari.